Tunaweza kuzungumza na kusema kwamba aliyetumwa kumfunga paka kengele na yeye pia ameshindwa hiyo kazi. Na wazungumzia Singida Black Stars ambao hapo jana wameshuka dimbani mbele ya Young Africans, na kubwa zaidi ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao mchezo ulikuwa na tension kubwa kutokana na performance za timu zote mbili, lakini kubwa zaidi Singida ambaye alikuwa amejikita pale kileleni kwa takribani miezi miwili kwa ubora ambao alionyesha kunako ligi akiwa ameshinda michezo 7 na kutoa sare mchezo mmoja. Lakini kwa upande wa Young Africans ambaye alikuwa amecheza michezo 7 na yote alikuwa ameshinda akiwa nafasi ya pili na akiwa na advantage ya mchezo mmoja mkononi. Hivyo watu wengi walitarajia kuona nini hasa kitaenda kutokea katika huo mchezo na mambo yakawa mengi zaidi kwa upande wa Singida Black Stars. Singida waliweza hapo jana wamepoteza mchezo kwa bao 1-0, bao la kwake Pacome Zouzoua, bao bora kabisa ambalo Yanga waliweza kulifunga likadumu hadi dakika 90 za mchezo na alama tatu zikaenda tena mitaa ya Jangwani na mambo yakazidi kuwa mazuri kwa upande wao. Michezo 8 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Young Africans wakiwa wameondoka na ushindi katika michezo yote hiyo, lakini kubwa zaidi Young Africans wakiwa wamefunga magoli 13 wakiwa na pointi zao 24 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa hivi wapo kileleni pale na mambo yakiwa mazuri kwa upande wao. Singida Black Stars wakishushwa chini wakiwa wamecheza michezo 9 wakiwa na pointi 22. Simba nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 8 na akiwa ana pointi zake 19. Azam FC nafasi ya 4 michezo 9 akiwa na pointi 18 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo ndo yako hivyo, hiyo ni top 4 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Young Africans amekaa pale kileleni kama ambavyo Ali Shabani Kamwe alizungumza na kusema Yanga ndo wanastahili kukaa pale kileleni, na sasa kweli wamekaa pale kileleni na wakiwa na advantage ya mchezo mmoja mkononi. Nani atamfunga paka kengele ni swali la kujiuliza. Young Africans ambayo hivi sasa inazitaji alama tatu muhimu kuliko chochote, kuliko maneno ya watu wanavyozungumza kuhusiana na performance yao. Kwao sio kitu, wanachokijali ni kuziokota alama tatu muhimu katika huo mchezo.